Fahyvanny ameamua kuachana watu ambao wamekuwa wakimsema kwamba anajichubua. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story akiandika kwamba unajichubua unajichubua, kwamba nyinyi hamjichubui. Sasa ni hivi, semeni na mifuko ya mabwana zenu. Mimi bwana angu anajua kabisa ratiba ya ngozi yangu. Kila ikifika tarehe 30 2M inasoma kwa sababu ya ngozi. Hebu nitoleeni makasiriko yenu huko. Kwa nini mimi ndio nawauzia mikorogo feki? Kwamba mimi ndo nawauzia mikorogo feki. Sehemu ya pili ameandika kwamba toka naanza kujulikana mpaka leo unajichubua unajichubua, ni kwamba rangi yangu anasema ni kwamba rangi yangu inawachanganya kiasi muone mchubuo wangu ni wa hali ya juu. Wewe pambana na weusi wako wa kalio na paja, koma kuniongelea. Du, sawa. Mwingine ameandika, I mean, sehemu nyingine ameandika rangi yangu inawauma sana, hebu semeni na mavenda wenu wa mikorogo, mimi venda wangu yupo very good. So huyo ni Fahyma ambaye anawachana baadhi ya watu ambao wanasema wamekuwa wakimwataki kutokana na ngozi yake. Wengine wanasema kwamba anatumia mkorogo amejichubua. Sijui ni kwa nini, kwa sababu toka nimemfahamu Fahyma ni mweupe, yani yuko hivyo, rangi yake ndio ilivyo. Sijajua hizi stories za kujichubua zimetokea wapi, lakini amekuwa ni mtu ambaye amelipuka sana siku hizi, akisemwa kidogo anaruka nacho mtandaoni, hawaachi hivi hivi. Na unafahamu Fahyma ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wanashambuliwa sana pia na haters wengi sana ambao wamekuwa hawapendi labda lifestyle yake, mambo yake, wengi wamekuwa wanamponda sana. Kwa hivyo sasa anasema kwamba Rayvanny kila ikifika tarehe 30 ya mwezi anamuingizia shilingi milioni 2 kwa ajili ya matumizi ya ngozi tu. Na bwana, sio mchezo, mshahara wa mtu tena kazi nzuri kabisa, milioni 2 kwa mwezi. Lakini bwana Vanny Boy anaitoa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke wake anapendeza, ngozi inakuwa imekaa sawa.